Kwa hamu kubwa kabisa kuona washiriki wakiingia kwenye 10 bora, ndio tayari kimekwisha tangazwa, na hawa hapa ndio ile 10 bora. Kama unavyoweza kuwaona, hawa ndio 10 bora, na katika ile 10 bora hii bwana, umeona mambo Unajisikiaje kuingia 10 bora?
Poa. Da, na furaha sana. Yaani kwa sababu da, yaani Mungu tuna furaha sana yani.
Bwana, mshikaji ana furaha. Bwana, vipi?
Oa, gudi.
Ni aje?
Safi.
Mbona kama hivi unatuna sana ni kibabe vipi mzee? Ndio 10 bora nini?
Oa, mimi nipo kikazi zaidi yani kimazingira.
Ah?
Nipo kikazi zaidi.
Bwana, mshikaji kama unavyomwona anasema yuko kikazi zaidi. Ni aje?
Poa, vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Unajisikiaje kuingia 10 bora?
Fresh yani. Napambana mimi nitashinda.
Wewe utashinda?
Nitashinda.
Bwana, jamaa hawajaniambia lakini mshikaji anasema yeye atashinda. Oya, ni aje?
Fresh.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Dogo Buya.
Dogo Dula.
Dogo Buya.
Buya ndio huyo hapa. Bwana, vipi unaonaje kuingia top 10?
Tuna fresh, tunachukua hii hapa.
Unachukua?
Kama kawa.
Haya, msela wangu ni aje?
Baridi tu.
Niambie, unajisikiaje? Unajisikiaje kuingia 10 bora?
Fresh kinoma.
Tunatusua?
Natusua.
Oya, ni aje?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Hii ni dalili ya ushindi ama?
Safi.
Fresh. Tunapenya. Oya, ni aje?
Ah, fresh.
Uko poa?
Nipo poa.
Mbona kama una wasiwasi?
Ah, sina wasiwasi. Yani Nimeaga kabisa yani.
uliaga nyumbani leo? Kwamba leo unarudi na ushindi?
Lazima nirudi na ushindi.
Bwana, jamaa aliaga nyumbani. Ni aje?
Da, safi.
Mambo?
Ah, kama kawa.
Uko poa?
Ah, mimi niko safi na Da, dua tu yani dua, namwamini Mungu kwa sababu nina baraka zote kutoka nyumbani kwetu, naamini natusua.
Una uhakika wa kushinda? Nyumbani nani na nani waliokupa baraka?
Mama yangu, baba yangu, bibi yangu, yani wadogo zangu wote kiujumla.
Bwana, familia yote ilitoa baraka kwa huyu jamaa. Tusubiri atashinda. Hongera.
Asante.
Ni mdada pekee ambaye ameingia kwenye 10 bora na ndiye pekee aliyekuwa ameingia kwenye mashindano haya. Unajisikiaje?
Najisikia furaha.
Unawakalisha hawa wanaume 9 wote?
Lazima niwakalishe.
Anasema lazima awakalishe. Oya, wewe ndo mtu wa mwisho hapa na kusema, nasema na wewe. Waangalie wale mashabiki.
Mambo vipi bwana?
Umewaona wale?
Ya, nimewaona.
Unahakikishia kuwapa kitu kizuri?
Ya, nahakikisha kitu kizuri, naahidi ushindi kutokana na Kimara, sisi ndo Mboi. Kwa lazima tupeperushe bendera kama kawaida, wanangu na Malibichi, wanangu Soweto Afrika.
Haya, Dogo Buya njoo. Haya, Buya unachagua ngoma gani?
Billnass sina jambo.
Haya, ana jambo, atuonyeshe jambo.
Waite! Chapa mako. Ewana mimi sina jambo. Mimi sina jambo masera, mimi sina jambo. Mimi sina jambo wanangu, mimi sina jambo. Mimi sina jambo bwana, mimi sina jambo. Mimi sina jambo masera, mimi sina jambo. Mimi sina jambo mwenzenu, mimi sina jambo. Mimi sina jambo masera, mimi sina tupige goti tusali. Maana selewi ya mimi kama kabali. Nukia jelo, lete kama tulivyo. Nimekuwa ndo tunaotanipo kwenye popo. Sina jambo. Sina jambo wanangu, sina jambo. Sina jambo wanangu kama mnaja. Kama mnaja, mnacheza kama mnaja. Kama mnaja, mnaruka kama mnaja. Kama mnaja wanangu kama mnaja. Kama mnaja, gogo chopa kama mnaja. Kama mnaja masela, sina jambo. Sina jambo mwenzenu, sina jambo. Sina jambo tulipo, sina jambo. Sina jambo mwenzenu, sina jambo. Sina jambo wanangu kama mnaja. Kama mnaja, unacheza kama mnaja. Kama mnaja, undo kama mnaja. Kama mnaja nipigie ngoma ya Tanga. Kuna Tanga wanangu ngoma ya Tanga. Ngoma ya Tanga masela ngoma ya Tanga. Ngoma ya Tanga wanangu ngoma ya Tanga. Ngoma ya Tanga. Wanangu kama unachotoa, wanangu pepea. Tena mshamba wewe.
Sema woyo woyo woyo.
Miruzi kidogo mabaria. Osh osh osh.
Hakuna hatari.
Kimara hapana.
Piga kelele.
Ametangazwa kuwa ndio mshindi wa Singeli Michano hapa Kimara, wilaya hii ya Ubungo. Anaitwa Bura na washabiki wadau wote walikuwa wakimshangilia. Hebu wape hai washikaji, nataka niwaone. Bwana, naondoka naye, naenda kufanya naye interview huko, tunaenda kuyajenga huko.
Unayemwona hapa ndiye mshindi wa Singeli Michano hapa Kimara Korogwe Safari Resort ambapo ilifanyika Singeli Michano na hii iko kwenye package nzima ya Mziki Mnene 2017 ambayo inafanyika hapa wilaya hii mpya kabisa ya Ubungo. Na huyu anaitwa Buya. Mambo, unajisikiaje kuwa mshindi?
Poa. Anafurahi sana jengine, namshukuru Mwenyezi Mungu na mashabiki wangu.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao walipoondoka nyumbani waliaga kwenda kwenye mashindano na leo umerudi hapa ukiwa umeshinda.
Ndio nilimwaga mama na akaniambia nikafanye vizuri na kweli nimefanikiwa.
Mama alikupa baraka zote.
Alipa baraka zote mama.
Umejipangaje sasa? Wewe tayari umekwisha kuwa mshindi wa Singeli Michano, safari yako ya kutoka hapa unaionaje sasa?
Safari yangu naiona nzuri na bado kama kipaji changu nitakiendeleza kama kilivyo.
Lakini wewe uko kwenye mpambano na unafikiri mpambano huu utaweza kumudu wale washindi ambao wametoka baadhi ya maeneo mbalimbali?
Kama hapa nimeweza basi kule ndaweza napo.
Kweli una uhakika unaweza?
Na uhakika nitakuwa
Na kuitia sasa wa Kinondoni. Oya njoo. Jamaa anatamba hapa. Mimi sitaki maneno mengi. Wakumbushe Watanzania wewe ni mshindi wa wapi, lakini baada ya kuwakumbusha tuambie sasa, tuambie. Chukua kiti, sogeza hapa bwana, tukae tupige story, tupige story. Wewe wakumbushe.
Mimi mshindi wa Kinondoni viwanja, naitwa MC Dito.
Unaitwa nani? Bana, huyu ni MC Dito na hapa niko na mshindi wa hapa Ubungo. Huyu anatokea Kinondoni na huyu hapa Ubungo. Hizi zote ni wilaya katika jiji la Dar es Salaam. Bana, mchane jamaa anatamba, anatamba kwamba muonyeshe wewe ni baba la mababa.
Namshukuru Mungu kwa kunipa kipaji na dogo Dito nitakwenda na wakati kuimba umeasali nipo na dogo na chekesha miswaga kabibishi kabola kaimbe tarabu. Mi baba yako simjui mama.
We, eti ni kweli anasema yeye ni baba.
Aso kweli.
Mchane, usimwache mchane.
Amena kuchana. Wewe kijana sifanye mjuaji kwanza utakosa lana. Mejicho imekutoka kama umepata lana.
Mama we, ndio Singeli Michano. Hawa wote ni washindi katika jiji la Dar es Salaam, na huyu anatokea wilaya ya Ubungo, huyu anatokea wilaya ya Kinondoni. Na hii ni Singeli Michano kwenye package nzima ya Mziki Mnene 2017. Tuko maeneo haya ya Kimara. Mimi na wewe hatujui siku ya fainali itakuwaje, kwa sababu kuna waka moto namna hii, na hawa wote kila mmoja anajinasibu kivyake vyake. Mimi sina la ziada, nikushukuru sana cameraman wangu tegemezi, lakini pia nimshukuru kameramani wa awali kabisa TMK Khalidi, na washukuru sana, wananiita Swebe, rais wa wanaume wote. Nishukuru crew nzima ya TVE, lakini pia mashabiki wadau waliojitokeza katika viwanja hivi. Asanteni sana kwa kutupa support kubwa, kwa kutuitikia. Yote kwa yote nasema asante Biko, kwa nguvu ya buku mshiko nje nje unaweza kuwa milionea. Lakini pia asante sana Noah Furnishing, hawa ni wauzaji wa furniture mbalimbali pamoja na mapazia. Asante Coca-Cola, Coke Studio, unaweza kwenda kuangalia mpambano kwenye channel yao ya YouTube kule, kuangalia wasanii wetu wa Tanzania wakipambana na wasanii kutoka nchi mbalimbali. Kawaida sina la ziada. Hizi kazi uwaga pembeni, uwaga na kuaga na mwanangu, najisikia maumivu, lakini niseme rest in peace rafiki yangu mwenzangu Chogo.